Naam, tunaambiwa ukiwa mkubwa unatakiwa ukabiliane na lawama zote, ukabiliane na ukubaliane. Elewa hicho, ukabiliane na ukubaliane ni vitu tofauti, lakini vina mada moja, vina maana moja. Nipo na MZEE Ngenje hapa, atatujibia mambo mengi sana, hasa kuhusiana na masuala mazima ya kisoka, masuala ya mpira. MZEE Ngenje, tuna timu kubwa mbili, kubwa kabisa ambazo kongwe tunasema mbili, Yanga pamoja na Simba, 35 pamoja na 36 hapo. Lakini tunaambiwa sasa hivi lawama zimekuwa ni nyingi sana, hasa tunaongea sana na vijana wetu ambao wametoka academy, wanasema wengine wanachukuliwa kwenda Yanga kwenda Simba, lakini hawapewi nafasi za kuonekana, wanapewa nafasi watu wengine kabisa. Kwa hiyo inasemekana kuwa timu hizi mbili ndo zinaua vipaji vya wachezaji wa Kitanzania, wachezaji wazawa. Hilo unalizungumziaje MZEE Ngenje, wewe kama mtu wa mpira na unajua mpira tangu muda mrefu?
Kwanza nishukuru katika hilo, lakini tuende tu sehemu muhimu muhimu.
Ndio.
Kwanza Watanzania wajue Simba na Yanga sio chuo cha mpira.
Ndio.
Sio chuo kile, sio chuo.
Sio chuo cha mpira. Sawa.
Ile ni klabu aidha ni timu zinazoitafuta mataji na mafanikio, iwe ndani ya nchi aidha nje ya nchi, kuleta ndani ya nchi.
Ndio.
Hilo moja.
Ndio.
Tutambue hilo, mashabiki wa mpira popote walipo wajue hili na walisikie hili.
Ndio.
Lakini sehemu ya pili, kama ni kuuawa kwa vipaji vijana wetu wa Kitanzania, basi ni Watanzania wenyewe. Moja, nadhani tumepiga interview moja tukaizungumzia habari ya mshabiki kuuliza kwamba kwa nini amemweka Aziz Ki bila Chama kumwanza.
Ndio.
Kwa bahati nzuri hao wote ni maforena.
Ndio. Ndio.
Sasa swali hili unaonaje, Chama nje, Aziz Ki nje, tukamweka Sheani? Na tunawaona wale pale wale, Chama yupo, Aziz Ki yupo, lakini tukamweka Sheani ili akuwe nini?
Tumweke Sheani kwa sababu mzawa.
Kipaji.
Ndio.
Watanzania wataridhika wenye Yanga yao.
Umweke Azizi Chama nje
Unamwanzisha Sheani, sababu Sheani anacheza 8, anacheza 10, na Sheani kwenye 10 ndio mzuri zaidi. Sijui umeelewa.
Ndio.
Sasa maeneo haya ni maeneo magumu kupitia klabu hii, aidha kupitia vilabu hivi viwili. Hivi vilabu vina malengo ya kufocus mataji, havina malengo ya kufocus kuinua vipaji, never. Malengo ya Simba na Yanga ni malengo ya mataji nje ya Afrika, ndani ya Afrika, ndani ya Tanzania. Kwa maana yake kombe lote likianzishwa, hivi vilabu matarajio yao ya kwanza ni kuchukua lile taji. Sasa huwezi kumuinua mtu kipaji akakuchukulia kule, unamuinua wakati gani? Maana yake kipaji cha mtu utamuinua kwenye mechi za kirafiki, utamuinua kwenye mazoezi, utamuinua kwenye mifumo jinsi anavyoipokea mazoezini. Asipoipokea, mfano tumwangalie pale, kuna wachezaji wapya walioingia kina Sheani Mkumbo, tuache kama ni maandadog, watu wadogo wadogo.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna kina Nkane, tuache wadogo wadogo. Tuangalie wachezaji mahiri wamecheza mechi za klabu bingwa, national team. Leo walikuwa Simba, sasa wako Yanga. Kuna Jonas Mkude. Kuna Jonas Mkude. Wakati Jonas Mkude yuko Simba ni panga pangua first 11 national team namba 6 kilaka. Mpaka Simba ni 6. Sijui umeelewa?
Nakupata vizuri.
Katoka Simba yuko Yanga. Katoka Simba yupo Yanga.
Yuko Yanga.
Toka aje mechi ngapi zimepita?
Mechi nyingi.
Amefikia mechi 5.
Hapana.
Maana yake mapokeo ya falsafa ya klabu ya Yanga, mifumo bado hajafanya nini? Hajaiva. Sasa maeneo haya tunarudi pale pale kwamba mpira ni science. Science nitakayoitoa mimi kwenye darasa tofauti na science atakayotoa mwalimu mwingine. Maana yake kuna kukinzana. Science yangu inaweza ikaenda katika ile uskwadi wa haraka sana, lakini science mwingine akakupa taratibu. Sasa maeneo haya ni vitu viwili tofauti. Wachezaji wengi wanashindwa kuingia kwenye faili kutokana na mapokeo ya faili hili la mpira, anakuwa ni mgumu. Sijui umeelewa vizuri hapo. Sasa maeneo haya tunaweza tukazungumzia Simba na Yanga au wanaua vipaji, ni sahihi kabisa, lakini kuua kwao kipaji hawaui kwa makusudi, wanaua wanachokihitaji wao, kwamba mchezaji anapokuja, kwa sababu wanamchungulia upande wa pili kwamba kule ananoga, lakini ukimleta hapa sawa, ili faili hili sasa, yule anakuwa mzito kuingia katika lile faili. Mfano tumchukulie wachezaji ama foreigner eh? Mfano yule tunaye Mzize ni mzawa huyo.
Ndio.
Angalia return za Mzize Kwani hakuna kumfanisha naye kwa wachezaji mafana waliopita? Maana yake wa kumfanisha naye sehemu zake ni maeneo ambayo aliyokwenda aliyopita nani? Fiston Kalala Mayele. Nguvu, mbio, kupiga miguu yote miwili. Na mchezaji ambaye sio kabwa na mchezaji mmoja, yani beki mmoja utapata tabu kumkaba Mzize. Ndio sawa sawa na Fiston Mayele alikuwa unapata tabu kumkaba mmoja, lazima muwe wawili. Maana yake kuna kitabu aidha kuna muongozo wa kifootball. Kiatu cha Fiston Mayele kuna kijikaliba cha Fiston Mayele kakichukua nani? Mzize. Ila wenye sampuli hii. Sijui umeelewa. Leo hii Yao Kouassi Seforena
Ndio.
kisha pona tayari. Kwa nini yuko benchi? Manake Kibwana amekuja kasi sana.
Ndio.
Umeelewa? Ni mzawa huyo.
Vita ya namba inaitwa hiyo. Ndio.
Hiyo ni vita, ni vita ya namba. Ndio mipira na hao wa Tanzania waliokuja Simba na Yanga tunachokihitaji sisi, mfano wawazidi hawa maforena ili uipe kazi benchi lako la ufundi kwamba huyu mliomleta bado si lolote kwa Watanzania.
Ndio.
Utapata tu bahati kwamba Yanga anacheza na Prison, kuna Prison kule ambaye maforena wameipania tu au wameikusudia Simba Sports, wameikusudia Young Africa, lakini ukitoka napo muone tena kwenye mechi nyingine.
Kweli kweli.
Mechi nyingine wanakatika wanapigika tu kama sio umesimama. Lakini huyu anasema kwamba mimi nataka kwenda kuonyesha kwamba hao akina Aua au akina Ateba wasipite hapa. Sawa, sasa wafanyie akina Ateba hivyo na wengine wafanyie hivyo hivyo. Ndiyo kupanda kwa mpira, nyinyi muonyeshe umahiri wenu. Sababu mnapoonyesha national team inawahitaji. Sasa ukionyesha kwa timu moja au kwa timu mbili, ukiona na Simba, ukiona na Yanga, return yako inakuwa kubwa zaidi. Kwa wengine wote, sasa nani ataka kuchukua? Kwa maana hiyo ndio maana utakuta walimu wengi wana focus kuangalia national team, Simba na Yanga. Timu inayofuata Azam. Kutokana na wao wengine wanafuatilia, yani mchezaji kocha anayekuja national team anawaangalia maeneo yote anayopitia. Kimfano kuna kauli ilitoka kwa mwalimu wa national team dhidi ya ile mechi ya Yanga na JKT Tanzania. Kuna yule fullback ya JKT Tanzania aliyokuwa na ushkwashi mpaka akafikia wakati, sijui umeelewa, ya akina dibi wenye dibbing zao tunaoita kwamba wenye dibbing zao wakawa hawana mamlaka ya kwenda kutoka nini, anakaba mpaka kivuli.
Ndio. Ndio.
Baada ya ile mechi iliyofuata akapewa goli 3 tena na muuni mwenzie tu. Alafu yeye yuko pale pale.
Ndio.
Sasa ndio mchezaji wa aina gani? Na ukimwangalia huyu ni Mtanzania. Sasa mbona ucheze ule mpira ambao tuliokuwa tumeona sisi ukatufurahisha, timu kubwa iliyotoka klabu bingwa, imetoka shirikisho Afrika, umewadhibiti.
Ndio.
Unakuja huyu Ken Cody au Singida anakupiga goli 3 na wewe chochoro. Sasa mwalimu gani atakaye kuita national team kwa mechi yako moja? Kwa hiyo hii ni sosi kubwa. Ndio maana kwamba baadhi ya Watanzania wengine wanazungumzia Simba na Yanga wanaua vipaji. Hapana. Simba na Yanga kwa mchezaji mwenye kujitambua, maana yake anakupeleka kwenye changamoto, kwenye exchange. Wewe umekuja hapa Mzize namba 9 tunakupandisha, lakini kuna Fiston Mayele. Sijui umeelewa? Kapambana na naye yule. Umeelewa vizuri hiyo? Kuna akina kipindi kile kulikuwa na kina Kubasoni, kulikuwa kina nani. Sasa wewe fanya challenge uwavue wale namba, chukua wewe. Maana yake ukiwavua wewe ni national team maili. Sio uende kwa beti upangwe kwa midomo ya wajomba zako huko kwamba jamani wanaua vipi. Basi si kuna timu nyingi. Ipo Azam, zipo Singida, waende wakacheze. Lakini pia wachukuliwe, lakini national team lazima wataangaliwa Simba na Yanga.
Ndio kweli.
Na ndio maana unakuta kwamba kuna wengine wanasema Tanzania wana kina Manula, Simba na Yanga hao timu nyingine ni ngumu kuwapata kutokana wanakatika mechi zingine, lakini hawa wanted guarantee kila mechi kwake mimi nataka niende kachukua ubingwa.
Wakina Msuva, wakina nani? Ndio.
Kwa maana hiyo ana focus kwa maili makubwa ili baadaye timu inamkusudia iende national team.
Ndio. Basi nikushukuru sana mzee, nikushukuru sana mzee wa Ngenje, mzee Ngenje ambaye tulikuwa tunazungumza naye hapa. Ni majibu ya watu wengi sana, ni sauti ya wengi kwa sababu ametujibia vile ambavyo tulivyokuwa tunahitaji. Mimi naitwa Mpinga Shari, hii ni Nyavuni TV for more update.